E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Siku ya jana niliweza kuletea story kwamba Hamisa Mobetto bwana kaenda zake Marekani kwenye tamasha moja la Dafesta ambalo ni Diamond African Youth Festival Award ambalo linafanyika huko Marekani, na mwanadada Hamisa Mobetto yeye ni host wa hilo tamasha. Kwa hivyo tayari siku ya jana bwana aliweza kuposti tayari bwana akiwa airport akiwa anaenda zake huko Marekani, na video pia nikaweza kukuletea tayari alikuwa ameshafika Marekani na nini tukaona. So hapa bwana kuna video tena mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa hapa. Kuna video hapa mbalimbali zimeweza kupostiwa za Hamisa Mobetto akiwa tayari hapa yuko Marekani, na kuna video hapa bwana ameweza kuposti, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kuziangalia hizi video. So kama ambavyo tunaangalia huyu akaja akasema Hamisa ni mrembo jamani, Hamisa ni mrembo jamani. Huyu akaja akasema mtoto mwenye bahati zake, mapito yako jana ndiyo faraja yako leo. Kwamba bwana Hamisa ni mtoto mwenye bahati zake, mapito yake jana ndiyo faraja yake leo. Unaona bwana, mapito yake jana ndo faraja yake leo. Watu wanasema Hamisa alipitia shida, mateso hapa na pale, lakini leo hii anakula matunda, anaenjoy, anafurahi, life is too good kwake. Unaona bwana, life ni nzuri kweli kweli kwake, hana shida, mtoto wa kike ametulia safi kabisa. So hapa huyu hapa mwingine akaja akasema, nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto, mimi nakupenda sana, kula raha mama, maisha hayana garantii. Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwa sasa kwamba Hamisa Mobetto tutakumisi sana boss, unarudi lini? Hamisa akaja akasema kwamba sirudi huko mpaka Krismasi. So Hamisa maana yake bado msimamo wake ni ule ule, kwamba bwana harudi Tanzania mpaka Krismasi itakapofika. Na jana pia naweza kukuletea hiyo kitu aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Huyu akaja akasema kwamba Mobetto, mimi siendi Tandika tena mpaka utakaporudi. Huyu akaja akasema enjoy mama, enjoy. Huyu akaja akasema kwamba umetuacha, tutakumisi sana kipenzi chetu. Huyu akaja akasema kwamba du, yani mpaka Krismasi. Huyu akaja akasema kwamba mama, mimi nakupenda sana, kwa sababu kwamba kila laheri kipenzi chetu cha taifa. Anasema kwamba msalimie Cardi B, Rick Ross, Rihanna na wengine wote. Huyu akaja akasema kwamba du, star wangu mwenye akili nyingi, anasema nakupenda sana na kutakia baraka tele siku zote, uendelee kushine star wangu. Unaona bwana. So huyu hapa ampenda kweli kweli Hamisa Mobetto. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema mrembo wa East Africa, tuko na wewe mwanzo mwisho. Huyu akaja akasema kwamba haya mwaya, si tunakupenda tu. Kwa sasa kwamba enjoy boss mama. Huyu akaja akasema karibu America. Huyu akaja akasema my student. Huyu akaja akasema kwamba anasema see you new year, akaweka emoji za kucheka kwa sasa kwamba nakupenda sana Hamisa. Huyu akaja akasema kula bata mama, life is too short, stress for what? So huyu hapa anamwambia Hamisa Mobetto ale bata awezavyo, ale raha awezavyo, cause life is too short. Maisha ni mafupi sana. Kwa hivyo unapopata kitu, unapopata nafasi ya kufurahia, basi unatakiwa ufurahie kweli kweli. Kwa sasa kwamba tumeanza kukumisi Hamisa. Huyu akaja akasema my baby, akaweka emoji za love kwa sababu kwamba nakutakia heri. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba bora hata Aziz Ki acheze vizuri sasa, bora hata uko mbali na Aziz Ki ili acheze vizuri sasa, kwa sababu kwamba we ni mzuri bwana, enough is enough. Huyu akaja akasema kwamba sasa mchezaji wetu Aziz Ki umemwachia nani? Mama wa taifa.
Huyu akaja akasema kwamba mashabiki wanatosha. Huyu akaja akasema kwamba umeondoka na Aziz Ki wetu. Huyu akaja akasema kwamba anasema you girl, you make me happy every day. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa akili zenu mnaamini kabisa kuwa Hamisa anatoka na Aziz Ki. Huyu akaja akasema kuna watu wanakojoa leo. Anasema kwamba wewe ni mzuri sana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba alafu sasa Aziz Ki anabaki na nani jamani? Huyu akaja akasema kwamba mimi nakupenda sana Hamisa, wewe ni hatari, umependeza. Huyu akasema kwamba uko wapi Hamisa? Huyu akasema yuko Marekani. Huyu akaja akasema kwamba naona Aziz Ki kalaiki. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Ki umemwachia nani jamani? Huyu akaja akasema kwamba umeenda Burkina Faso au? Huyu akaja akasema kwamba I love you so much Hamisa. Kwa sababu kwamba nikiwa mkubwa nataka niwe kama Aziz Ki, wakubwa wanakojua pazuri jamani. Huyu akaja akasema kwamba huyu msichana kila siku ananifanya nione makalio sio kitu. Mbona Malaika cute yule na makalio yake makubwa, ila humkuti kwenye hiyo lifestyle. Sema wanangwe, mi bado nafagilia makalio, ila naongea ukweli tu. So huyu hapa anasema eti akimwangalia Hamisa anaona kumbe bwana makalio sometime sio kitu. Unaona bwana makalio sio kitu. Lakini pia akaja akachange mawazo akasema wa mi bado nafagilia makalio wanangu. Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema dada, niachie chaja yako basi, au tayari Aziz Ki kashaiwai. Huyu akaja akasema pia kwamba Vanessa anakuombea. Huyu akaja akasema kwamba Azizi atafunga kweli, kwa sababu kwamba kwa Aziz Ki umemroga. Huyu akaja akasema usitufanyie hivyo Hamisa, kwa sababu kwamba kula maisha shogangu. Anasema kwamba utuletee wateja wako misomali mingine. Haya bwana.
Two hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.